Hivi jamani, baba na mama anayemjua mtoto nani? Mariamu hajasema wewe Yesu mtoto wa Mungu. Labda huyu kwa kuwa alikuwa kuhani inawezekana. Maana huwezi kujua. Huwezi kujua. Inawezekana huyu. Hakuna aya kwenye Biblia hata siku moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliposema, Mariamu aliposema wewe Yesu ni mtoto wa Mungu. Sikilizeni na nukuu 3:16 Yohana, alafu nauliza swali.
Na uzima wa milele ndio.
We inasemaje?
3:16. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee.
Nini akafanyeje? Ili bas huyu anayesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae, nani? Huyu ni Mungu. Mungu ndio anaweza kusema hivyo. Huyu si Yohana huyo. Yohana na huyu hapa sawa sawa. Mungu anazua na mtoto. Sasa swali langu mimi nataka kuuliza tu. Mimi sina matatizo jamani. Inawezekana huyu anachokiongea hapa nyinyi hamkijui. Shafi kishamaliza, Ibrahim kamaliza. Ndugu yangu 7:21 nauliza swali. Bado dakika ngapi ya swali? Dakika moja.
7:21
Soma, ndio. Bado mbili ndio nauliza swali.
Matthew.
Naam.
Naam, 7:21 Matthew.
Inasemaje?
Naam, nasema.
Angalia wanavyotuchanganya Wagalatia. Soma.
Naam, nasema si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Naam. Naam.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
We 7:40 Yohana niulize. Huyu atachelewa. 7:40 Yohana.
Hauna ni 40.
8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
naam. Rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Nani? Naam. Swali langu, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Swali langu nataka niulize hapa, na ukija sitaki unizungushe zungushe. Aya hii Yesu alivyosema mtu, alisema kweli au alisema uongo?
Sallallahu ala Muhammad. Waislam takbir. Inshallah nataka nipeleke maiki kwa mwenyekiti mwenza, ila nitakumbusha kwa walimu wa pande zote kulingana na lugha ambazo zinapaswa kutumia katika jukwaa. Talifuta lile neno lililotumika kutoka kwa Profesa Habibu Othman Mazinge, kwa maana ya kuwa, kwa maana sio lugha nzuri ya kutumika katika jukwaa. Kwa hiyo tuomba walimu wa pande zote tuwe makini katika kutumia lugha njema, hasa katika kuelekeza watu inshallah. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimshukuru mwenyekiti mwenza kwa kauli yake ya kukemea lugha isiyofaa. Ninakushukuru sana katika hilo. Nimpandishe Myahudi kwa ajili ya kujibu swali lile lililoulizwa na Profesa Mazinge. Karibu sana. Dakika 5 zinaanza kuhesabika pale ambapo anasalimia au ananena. Karibu sana Myahudi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu kwa rehema zake kunijalia afya tele na kusimama katika kijukwaa hiki kizuri ili kuwashuhudia Waislamu uzuri wa Yesu. Hawa hawajui, nyinyi msifikiri nafanya kusudi, hawa Yesu hawajamjua bado, hawamjui kabisa. Ndio maana Mazinge anapata tabu. Kakaangu huyu ila anateseka. Yesu mtu sio mtu, kasema kweli, kasema uongo, kasema kweli. Kwa sababu hiyo nao unapata tabu tu, uje hapo umejiandaa kweli kutoka nyumbani kweli.
Kweli kutoka nyumbani nimejiandaa nikauliza swali, Yesu ni mtu kweli si kweli? Kweli. Ah, jamani hakuna sababu ya kupoteza muda namna hiyo. Si bora ungemwacha mtu mwingine ajaulize. Huenda angeuliza swali zuri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yeye ni profesa. Sasa mimi ni daktari wa kujibu maswali yake. Yaani mimi ndio nilivyo. Yaani wewe Mazinge, mimi sikutupambanisheni tu. Mimi nipige swali na yeye nipige swali huyu. Namjua ni kakaangu lakini anajua hiki kichwa kilivyo. Kwa hiyo andiko la kweli. Kuna shida hapo? Yaani swali lishajibika kwa sekunde 3. Limeisha. Sasa sikiliza. Wewe kuna kitu pia ambacho humuelewi Yesu. Ndio maana nasema nyinyi hamjui. Hiyo hiyo 8, hiyo hiyo 8 ni 56. Shuka chini pale, wewe umesoma mstari mmoja. Sasa mimi nashuka chini mpaka 56. Sikiliza hapo. 8 hiyo 56.
8:56, kitabu ni cha Yohana.
Akaja sama kidogo akaja akasema, "Oh, Yesu katahiriwa, ni mwanaume kama sisi." Unajua kwa nini kasema haya maneno? Yaani nataka kumfifisha Yesu awe kama Muhammad. Yaani ndio lengo lake tu. Sasa kama unakubali Yesu alitahiriwa ni mwanaume kama sisi, sasa uje tuambie wapi Muhammad katahiriwa ili awe mwanaume kama sisi. Sasa soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema Ibrahimu baba yenu,
Samahani kidogo jamani. Subiri kwanza. Naomba nitoe tahadhari. Maneno ya ovyo ovyo msitamke. Tusisababishe. Ndacha alianza na aya moja ile 16:125. Waite watu kwa mawaidha mema. Ukija unadhani unataka kumtukana Yesu, mimi nikisimama nitajibu mapigo. Sasa inakuwa sio, haina maana. Haina sio nzuri. Hizi kamera dunia nzima inatuona. Lazima tuwaheshimu hawa na tuwaheshimu watu. Soma hiyo baba.
inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ibrahim baba yenu. Sikiliza huyo ambaye amesema ni mwanaume kidume Yesu sasa anasema Ibrahimu aliona siku yangu.
naye akaiona akafurahi.
Alafu Ibrahimu akafurahi. Nyingi sana hizo mbili nyingi.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa sikilizeni hao wenzenu maswali kama ya kwenu. Yesu anasema Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile akavyoona siku yangu, akaiona akafurahi. Sasa Wayahudi wenzenu wanamuuliza Yesu wanasemaje?
wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Wewe Yesu sio mkweli. Huyu miaka 50 hujafikisha, umemwonaje Ibrahimu?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Nini? Ndio. Haya sasa, pambaneni naye sasa. Yaani Ibrahimu hajakuwepo, yeye Yesu yupo. Sasa yupo kama nani? Yaani Ibrahimu hayupo, Yesu yupo. Sasa alikuwepo kama nani? 17:5 Yohana.
17:5, kitabu ni cha Yohana.
Naongeza tu hiyo, hizo ni nyongeza.
Na sasa Baba, ulitukuza mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla
Ndio. Upi? Wapi? Lini? Ya nini? Ya nini? Ya nini?
ya ulimwengu kuwako.
Haya, alikuwa kama nani? Hivi ni vitu vidogo tu vya kujiuliza kama una akili timamu. Wala hitaji uwe na elimu kubwa ya shule. Basi mtoto darasa la 3 tu. Ukimuuliza swali hili, alikuwa kama nani huyu mtoto darasa la 3? Atakwambia kabla ya ulimwengu. Huyu hata Mungu. Atakujibu hivyo mtoto. Wewe utasema nabii mwanaume. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni raha. Kukua ndani ya Kristo ni raha. Inaleta raha kweli kweli hapa duniani na hata katika uzima wa milele. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Ni upande wetu kuuliza swali. Nimkaribishe Mwalimu Mwankemwa kwa ajili ya swali. Jikite kwenye swali dakika 3. Karibu mtumishi.
Wahadhiri wa Kiislamu wanataka kumfahamu Yesu ni nani. Hii inanikumbusha jambo moja kwamba katika nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Maana yake wanayo Qur'ani yenye aya 6236, maneno ya kutamkika 76,440 na herufi 322,373 ambazo wao huwa wanadai kwamba mle Yesu yumo, lakini mada ya leo na wenyewe wanakuja kuhoji nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Yaani maana yake kusoma kote hawajajua. Qur'ani 3:49.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na atamfanya mtume
Subiri kidogo. Huku watu wanapiga kelele, tunaomba utulivu. Sio kwamba sisi hatuwezi kupiga kelele. Naomba wenye viti please. Upande huu naomba utulivu. Haya, rudia tena.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Ndio.
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
Ndio.
Kisha nampulizia mara anakuwa ndege.
Ndio.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ninawaponyesha vipofu.
Sawa.
Na wenye mbalanga.
Ndio.
Na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na nitakwambieni mtakavyo vila.
Sawa.
Na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu.
Ndio.
Bila shaka katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini.
Katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wenye kuamini. Hoja yenyewe ni nini? Isa ndani ya Qur'ani, kwanza muumbaji, pili mfufuaji, tatu anawaponya wenye mbalanga, yani wenye ukoma. Swali langu ni dogo tu, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani nafasi ya Isa ni muumbaji kama Qur'ani inavyosema, anaweza akawaumba ndege na akawapulizia pumzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swali langu ni dogo tu. Swali langu ni dogo tu. Waislamu wanashangilia. Wanashangilia, wameanza kuelewa. Swali langu ni dogo tu. Huyu ambaye Mwenyezi Mungu anaweza katoa cheo chake cha uumbaji akampa na yeye aweze kuumba, ana tofauti gani na Mwenyezi Mungu?
Waislamu takbir. Hebu kila Muislamu kunja ngumi, tikisa kidogo. Takbir. Naam, nami sina haja ya kuongeza neno. Sheikh Ibrahim Bakonzi, dakika 5 za kujibu swali. Falyatafadhal mashkura, karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Kwanza kuna vitu vya kuweka sawa kidogo. Sheikh Mazinge hakumtukana Yesu. Kwanza hilo niliweke sawa. Alisoma andiko linalosema Yesu katailiwa. Kwa neno hili mimi naiheshimu Biblia. Ndugu yangu asirudie siku nyingine kusema andiko linalosema Yesu katailiwa ni maneno ya hovyo. Ili siliwezi kuwa neno la hovyo, ndio maana likaandikwa. Kwa hiyo siku nyingine usiizungumzie hivyo Biblia. Biblia haiwezi kuwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo Mazinge alinukuu aya, hajamtukana Yesu. Lakini sehemu ya pili niweke pia sawa. Mwalimu Shafi amezungumza hapa vizuri sana na ametoa elimu nzuri sana. Lakini Myahudi akauliza swali akasema, oh, sasa Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu, sio kabla ya Ibrahimu, alikuwa kama nani? Ukisoma Zaburi 90:1 inasema hata sisi tulikuwepo kabla ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kila kitu kilichokuwepo kabla ya ulimwengu kinakuwa Mungu kwa akili ya Myahudi, na sisi pia ni waungu. Hiyo ni Biblia, Zaburi 90:1. Nenda kasome nyumbani kwako utapata kuiona hiyo. Twende kwenye swali sasa. Hajaiona hiyo.
Piga Zaburi 91.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Sikiliza, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi, na tangu milele hata milele.
Endelea.
Ndiyo.
Endelea.
Kabla milima, kabla ya kuwa kwa milima,
Kabla ya kuwepo milima. Endelea baba.
Ndiwe Mungu.
Ndiwe Mungu. Unatakiwa usome vizuri kidogo. Naenda na muda ndugu zangu. Rudia tena Zaburi 90.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Bwana umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi,
kabla haijazaliwa milima,
kabla haijazaliwa milima,
wala hujaiumba dunia,
wala hujaiumba dunia,
na tangu milele Ndiwe
hata. Haya, na sisi ni waungu. Angalia, kaelewa huyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele hata milele, kabla haijazaliwa dunia. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Swali alilouliza Bwana Danieli. Danieli kauliza swali dogo sana. Danieli kasoma Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dani akauliza swali, kwa kuwa Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mungu, Nabii Isa atakuwa nani sasa kwa kuumba ndege kwa idhini ya Mungu? Unajua kuumba kwa idhini ya Mungu sio shida. Ingekuwa ameumba kwa uwezo wake ingekuwa shida, lakini kama kaumba kwa uwezo wa Mungu, maana yake yeye siye Mungu. Kwa kuwa Mungu huwa hafanyi kazi kwa uwezo wa Mungu mwingine. Angekuwa Mungu angefanya kazi kwa uwezo wake, lakini kwa sababu sio Mungu ndio maana akaumba kwa uwezo wa Mungu. Maana yake yeye sio Mungu. Na Biblia inasemaje? Kutoka 8:16. Sikiliza Biblia hiyo.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako,
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako,
ukayapiga mavumbi ya nchi,
kayapige mavumbi ya nchi,
ili kwamba
pawe chawa. Musa anapiga mavumbi ya nchi, zinatokea nini? Chawa. Kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Musa hawezi kuwa Mungu kwa sababu amepiga imetokea chawa. Akili gani hizo? Wakristo wanaanza kuelewa sasa taratibu. Kwa hiyo swala la Yesu kuwa Mungu halipo. Na mimi nashukuru Ndacha ni mwalimu mzuri sana. Ndacha amekuja hapa amekiri kwamba Yesu sio Mungu, amekiri wazi. Na nyinyi Wakristo mtakubaliana na Yesu. Andiko langu la mwisho, Baba Yohana 20:17.
20:17 Yohana inasema. Inasema hivi.
Inasemaje?
Usinishike, kwa maana kwenda kwa Baba,
usinishike, sijapaa sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini kwa ndugu zangu kawaambie Ninapaa kwenda kwa Baba yangu ni Baba yenu.
enenda nini? naye Endelea.
Kwa
Mungu
wangu
mimi Yesu, naye
ni Mungu wenu.
Simama. Yesu anasema Mungu wake Yesu ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu. Si unaona mada imeisha.
Takbir!
Kidogo tu, labda hawajanielewa. Yesu anasema Mungu wake yeye ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Yesu sio Mungu, anaye Mungu wake ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu.
Takbir!
Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena. Takbir!
Allah!
Wameelewa hawajaelewa?
Wameelewa.
Kwisha kazi.
Kwish na babuji.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Nasema taratibu taratibu.
Mwisho inshallah ukiona haki basi unakuja kuingia katika Uislamu. Nami nataka nimlete mwalimu kuja kuuliza swali, na walimu wako wengi sana hapa. Haya, asheikhuna Maulana Al-Habshi, dakika 3. Hebu tuulizie swali. Sheikh Maulana Al-Habshi, uliza swali dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nishukuru kwa walimu wangu wa Kiislamu, wamekwenda vizuri alhamdulillah, na mambo yameenda sawa na uwanja umechangamka, na huu ndio ushindi tunaotaka. Kwanza tuseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunamaliza tu dakika, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka kimeshaeleweka. Tulikuwa tunataka tujue nafasi ya Yesu ni nini. Tumeshajua. Sasa tulikuwa tunasikia Yesu Mungu we, Yesu Mungu we. Kumbe sasa hivi Yesu sio Mungu tena, na kila mwalimu wa Kikristo akija asemi kama Yesu ni Mungu, bali anatuambia Yesu ana Mungu wake, huyo Mungu wake baba yake. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ngoma ni draw. Sasa sijui hapa kama tunaendelea na kitu gani? Ni sawa sawa, tuna mtu anaamua tu kucheka, ana kuchekesha, anaamua tu anajitekenya mwenyewe alafu anacheka ili mradi tu mtu afurahi. 20:20 Mathayo, alafu baadaye ni ulize swali. Simple question.
20:20 kitabu cha Mathayo inasema,
Kuna kitu alikichomekea kidogo tukiulize. Twende haraka haraka.
ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto
Ndio. Hao walisema Yesu kapewa mamlaka yote na Mungu, kapewa. Endelea na andiko.
katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Akasemaje? Ndio.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakamwambia, twaweza.
Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watawekewa tayari, watapewa wale waliowekewa tayari na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu hana mamlaka duniani tu hapa, kaombwa kitu kasema hiyo mimi siwezi. Atakayeweza ni wale ambao Mungu kawawekea mamlaka siku hiyo. Kwa hiyo Yesu tunakuona hana mamlaka yoyote, mamlaka yote yapo kwa Mwenyezi Mungu ambaye sasa tunasema la ilaha illallah.
Illa Allah.
Swali langu sasa lipo katika 27 Mathayo 46.
Naam, 27 Mathayo 46 inasema,
Inasemaje?
46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Akasemaje? Maana yake Takbir. Kumbe tunaona Yesu alipatwa na dhoruba, akakamatwa na binadamu. Mungu anaona mwanawe anakamatwa, alafu anapelekwa juu ya mti. Kaona hapa sasa kuna mpango wa kufa. Sasa Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu sasa, huyu Yesu anamwita Mungu gani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huyu Mungu aliyomwita Mungu wangu ni Mungu wangu, jina lake nani? Swali langu.
Takbir! Takbir! Mimi sitii neno mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalizo ni lile lile kwamba jamani, ukipanda katika jukwaa jaribisha kuangalia ma timekeeper. Wale ndio viongozi wetu ili tuende katika usawa. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya jibu la swali lililowekwa mezani. Karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Na Myahudi.
Myahudi, karibu, karibu. Karibu Myahudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote wanaokuja maswali mepesi kweli. Alikuwa anamuita baba yake, anamwambia baba yake, mbona umeniacha? Yaani hilo tu swali gumu. Kwani hilo ni gumu nalo sasa? Yaani hao hawana maswali magumu. Hawana. Sasa alikuwa anasema, baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama haiwezekani mapenzi yako yatimizwe. Sasa alisema. Sasa anamwambia baba yake. Sasa hapo kuna shida gani? Sasa unaanza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, naomba kwanza usimamishe muda wangu kidogo. Simamisha muda kidogo. Hii meza haina nidhamu. Hii meza hii haina nidhamu. Mimi ningeomba mwe na nidhamu kidogo kwa sababu wale kule wanakuangalia ni nyie.
Myahudi, samahani kidogo. Jibu au swali liloulizwa ndo alosababisha makelele kutoka kwa walimu zangu upande wangu. Maana swali limeulizwa jina la huyo Mungu na umesema Baba. Jina la huyo Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akitaka kujua jina la huyo Mungu wake anaitwa nani, sio sifa, jina la huyo Mungu wake. Kwa naomba pia walimu zangu pia, najua ndo furaha jinsi zilivyo, tupunguze kidogo furaha zetu inshallah. Karibu.
Asante mwenyekiti. Na kwa kusema kwako wanaweza wakarejea kwenye nidhamu. Nimesema alikuwa anamwambia baba yake. Kwa sababu gani nimejibu swali hilo? Watangulizi wote wa mada wote, kwa sababu hoja Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Sio nafasi ya Yesu huyo Mungu jina lake nani? Rudini kwenye hoja. Hii mada mmeweka nyinyi. Hii mada mmeweka nyinyi. Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu? Sina mada yao. Sina mada yao. Kwani walisema Yesu ana nafasi gani kwa Mungu wake ambaye jina lake fulani? Walisema hivyo? Hawajasema. Na mimi siku zote nilivyo, huwa sitoki kwenye hoja. Hunihamishi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja kwa bla bla. Hiki kichwa kina mambo mengi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja. Kwa mjibu wa hoja, mtiririko mzima ulivyokwenda, hakukuwa na shida ya jina la Mungu. Kulikuwa na shida hiyo? Kuna mtu aliyetaja jina la Mungu hapo? Hakuna. Sasa wewe unakuja na kitu kipya. Unakuja na kitu kipya. Eloi Eloi lama sabakitani. Anasema huyo Mungu wake nani? Baba yake. Simamisha muda kidogo.
Alo, alo, alo. Tusubiri kidogo. Myahudi, fanya subira kidogo. Niwaombe pande zote kwamba mlimetupa dhamana ya kuongoza mnakasha huu kwa namna ya amani. Kelele hazitakiwi ili tuelewe. Kusababisha uelewa mzuri, hatusikilizi kwa kutumia mdomo, tunasikiliza kwa kutumia masikio. Ni wasihi wote pande zote tuzingatie jambo hilo kwamba tutumie masikio kusikiliza. Mihemko haitafaa katika uelewa. Myahudi, endelea.
Asante. Sasa na mimi naanza upya kama jana kinyogoli. Anzeni upya hapo. Kama kinyogoli jana. Anzeni upya hapo matimekeeper. Sasa wao wanadhani labda hilo swali lao kwa hilo jina mimi labda nashindwa. Inawezekana labda ndio nashangilia hiyo. 6:2 kutoka. Yaani kuna vitu vingine wala hakuna shida yoyote. Mimi sipati tabu hiyo, lakini kwa nimekita kwenye mada 6:2 kutoka.
Inasema katika 6:2 kitabu ni cha Kutoka. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Nini? Asante, hilo hapo jina. Nasemaje?
Hilo hapo kuisha, si hao hapo. Nimesema hawana maswali magumu ya kuniumiza. Jina hilo hapo ndio baba yake huyo hapo. Kuna shida hapo? Kwa hiyo mliona ni swali gumu? Hivyo vichwa hivyo hapo vyote hivyo. Hiki kichwa nakijua. Hao wote wa kwanza babu yao wote. Haya, hiyo hapo jina Yehova. Haya mnasemaje? Si mada imeisha. Nimeshajibu swali. Haya, nafafanua sasa mambo mengine ambayo watu walipotosha. 90 Zaburi aya kwanza.
Zaburi 90 aya yake ni ya kwanza.
Wakristo nimejibu sijajibu?
Kash.
Amekuja na kitu kingine. Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 90 aya yake ya kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ndio. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa. Tunaposoma maandiko tuwe na knowledge nayo. Wewe Mungu umekuwa nini?
makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Ndio. Kizazi chetu wanadamu kilianzia kwa nani?
Adam.
Si kwa Adamu. Ndio Mungu amekuwa makao yetu toka kizazi kuanzia Adamu. Hiyo ni sifa ambayo inatuzungumzia sisi wanadamu. Kinachofuata sasa kinakwenda kwa Mungu, kinazungumza nini? Endelea.
Inasema kabla haijazaliwa milima
Ndio. Kabla milima haijazaliwa
wala haujaumba dunia,
wala dunia hujaiumba,
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu
tangu milele hata milele. Haya, unaona sifa hii ya Mungu hiyo, tofauti ulivyosema wewe. Kwa kuna sifa ya kwanza, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kizazi chetu ni Adamu na Hawa. Tukishatoka hapo sasa, kabla dunia haijaumbwa, kabla chochote, yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu.
kabisa.
Sio kwamba alipotumba sisi ndio akawa Mungu. Kabla hajaumba chochote, yeye ni Mungu. Kwa pale kuna sifa ya kwetu, kizazi baada ya kizazi. Sifa ya pili inarudi kwake Mungu, yupo kabla chochote. Unapotosha kwa makusudi mdogo wangu, unakwenda jehanamu mwenyewe kwa kujitakia. Wallahi naambieni mtoto anakwenda jehanamu kwa kujitakia. Baada ya ngapi? Mbili. Bado. Sasa tunatafuta sasa nafasi. Hebu nisomee 3 Qur'ani aya 45. Kwa nataka tu hapo kidogo nipite kidogo.
3:45 inasema hivi katika 3:45 kitabu ni cha Qur'ani.
Kwa sababu msemaji wa mada alianza na 61:9-6. Sasa na mimi nataka nirudi hapo tu kidogo.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ndio. Sawa. Naam. Naam. Alafu kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Nani? Ndio. Na wapi? Subiri kidogo sasa. Sio ndo nini? Tunaambia huyo Isa bin Maryam ana heshima katika dunia na akhera. Yale hapo manake Muhammad hayupo. Hayupo. Kwa mjibu wa aya hii, Muhammad mtafuta kwa tochi na humuoni. Ana heshima duniani na akhera. Tayari? Asante. Ana heshima. Sasa wewe mtu mwenye heshima, au inawezekana aya hii mnasoma mmevaa miwani ya mbao. Kama ana heshima dunia na akhera, nyinyi mtafuta nafasi tena. Si mngesoma tu aya peke yenu msikitini, hapo mngeelimishana mngeelewa. Wala mada msingesimama hapa kuja kuzungumza, mngesoma hii aya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni washukuru, ni kushukuru Myahudi, lakini nikumbushe jambo moja katika uwakilishaji wa kuzungumza mahali pale. Miwani ambao si lugha nzuri, na hiyo isiendelee tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaendelea katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili.
Haya asante.
Bwana, kama kawa tuko tamu sana sengine nazungumzia TBL Tanzania, watengenezaji na pia wasambazaji wa vinywaji bomba kabisa hapa nchini Tanzania na Kenya kubwa kubwa kuliko yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe ndugu yangu Ndacha, ana jambo la kuzungumza. Baada ya hapo tutapeana upande wa pili tena. Sio swali, sio swali. Ongea. Nikukaribishe Mwalimu Ndacha, tafadhali sana, pita mbele. Mwenye waratibu tafadhali na katibu, kaeni pembeni kidogo, mjadiliane, mwekeane vizuri jambo hili. Pita mbele pale kwa ajili ya taratibu zingine, alafu tutawekana vizuri katika wakati unavyokwenda. Huyu ni Mwalimu Ndacha, ana jambo la kuzungumza nasi dakika chache 5.
Aya.
Karibu.
Sitatumia muda mwingi Mazinge, tatumia tu muda kidogo. Tunataja Mtume Muhammad, sasa wewe utakosa kutajwa wewe na mtume nani na ana gharama. Nisikutaje. Sasa Wakristo, nimesimama hapa kwa sababu kazi hii tumejitoa na tutaifanya na tutaendelea kuifanya. Lakini kazi hii inawezekana wale wanaiona ikifanyika wakiwa bali hawajui gharama zake, na inahitajika kuboreshwa iende kwa njia iliyofaa, njia nzuri. Tulitumia gharama ambazo Mungu alitujalia na tukafanya kama mnavyoona, lakini haswa watu ambao wako bali wanahitaji kufuatilia mafundisho yetu, na unapata ya kwamba vifaa hatuna, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa na kamera nzuri ambaye leo tulikuwa tunachukua naye, ambaye inahitaji kama 150,000 pesa ya Kenya. Sasa ya hapa Tanzania utafanya hesabu hapo, sijui ni milioni 3.5. Sawa sawa, milioni 3.5. Ya pili, hapa mimi kwanza, mimi ni mgeni, kwetu ni Kenya. Kwa hivyo ninakaa katika ugenini tukiwa na ndugu yangu Paulo. Na si vizuri tunapokaa hapa tukae kwa njia isiyo nzuri, hata mtapata dhambi. Hiyo mtapata dhambi, maana tunapofanya kazi hii tunaifanya, alafu nyinyi ndio shamba letu. Hakuna mahali pengine tunalima, tunafaa kulima kutoka kwenu. Kwa hivyo tusije tukatoa Mathayo, Marko, ati tunakuambia toa. Hiyo inatakikana kuwa ni asili, nature yako Mkristo. Ya pili, hapa kuna kitabu ambacho tumeshirikiana kukiandika tukiwa na Jafari Masawe. Kinaitwa Nani Njia ya Uzima. Hiki kitabu ni shilingi 500 pesa ya Kenya, pesa ya Tanzania ni 10,000. Sasa nilikuwa naomba Mkristo yoyote ambaye yako hapa anaye sadaka yake ya kutusaidia, si ati ya kwamba tutaipeleka kwa Mungu, hapana. Itasaidia kazi ya Mungu tunayoifanya. Unyenyuke uniletee sadaka yako, ama umpe Masawe. Sadaka si dhambi, bora itumike kwa njia inayofaa. Unaona? Bora itumike kwa njia inayofaa. Vitu vinavyohitajika ni vingi, hata ni pesa hatuna. Asante, unaweka hapo ndani na Mungu akubariki. Sasa nyanyuka Mkristo, weka sadaka yako hapa, na wale ambao wanafuatilia kwa mtandao, namba yangu ya M-Pesa inaingia pesa na namba ya Masawe inaingia pesa ya hapa Tanzania. Na ninataka niweze kuitaja nambari alama ya kujumulisha 255 757 722 557. Hiyo ni namba ya Tanzania ya Jafari Masawe. Usiwe na shida unapoweka sadaka yako hapo ya kufanya kazi hii. Hii kazi haitafanyika tusipoungana zote.
Na kila mtu aipende. Nani ambaye ni kipofu haoni? Ni kitu inaonekana hii. Si kama ile ati watu atawagojea ati tukauze vitambaa ati na mafuta. Hapana. Unaona kazi vile inavyofanyika. Namba yangu ya Kenya. Asante. Kitabu ni shilingi 500, 10,000 ya hapa Tanzania. Namba yangu ya Kenya alama ya kujumlisha 254 705 602 959. Hiyo ni namba ya Kenya na ina M-Pesa. Hata wale mko Ulaya unaweza ukatuma hapo. Usiwe na shida, itaingia na itafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao mmeweza kutoa, Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka niwaombee wale ambao mmetoa na wale ambao mtaendelea kuongea na wengine wa support ministry hii ili iweze kuenea na pia kuiboresha vizuri. Tunahitaji hapa Tanzania tuwe na studio na pia tuwe na gari hapa Tanzania, maana hii ni ya Kenya hii. So unaona hata namba yake ni ya Kenya hiyo. Hiyo itarudi Kenya, itaenda kuendelea na kazi ya Mungu Kenya. Hapa Tanzania mpaka mnunue gari ya hapa na pia muwe na studio ya hapa. Maana Kenya tuna studio na tuna gari ya Kenya ya Biblia Nuru ya Dunia. Kwa hivyo mtoe miguu kwa gonia, mtoe pesa. Tunaomba. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Wabariki waja wako wanapoendelea kujitoa na kugharamika kwa ajili ya kazi yako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tunaomba. Amina, na Mungu awabariki. Asante. Karibu.
Asante, asante mtumishi, asante kwa vile ambavyo mmejitoa ndugu zangu. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Oh, tunaenda kuuliza swali. Shadrack Mwansonya ana swali. Karibu mtumishi kwa ajili ya swali.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum. Mabwana, tumekuwa na mijadala miaka mingi, lakini naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. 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 Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunakwenda kuachana hapa. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu muangalia hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema Inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu walioshangilia wakati Shafii anatoa ili andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke. Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nishauliza mko upande gani? Yaani Mazinge mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakwambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislam takbir. Bado takbir. Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii. Kamtaja sana Ustadhi Shafii. Atakajue si tupo upande gani. Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Fale tafadhali mashkura. Karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili aya 116 aliyotoa Ndacha,
Bismillahirrahmanirrahim.
alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu.
bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa au Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu
mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanaye,
eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
kama ilivyo katika vitabu vyao,
Lakini ukisoma vitabu vyao
Lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe, ndiyo Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo,
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu. Na wale Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe.
lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea,
Hata ukitazama Luka 3:38, hapana shaka
endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
wa huruma. Naendelea, kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtu. Endelea. Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa. Wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanakubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasoma wenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona hamtaki sasa? Hamjamuelewa Mwansonyo hata alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza Kamtunze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova. Umetegwa, umetumbukia tumbu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tusemeni inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi
121:4. Naam.
Naam.
Ndio.
Hatosinzia
Mungu hasinzii wala afanyeje?
wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Anasema akapanda chomboni,
Ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo
hata chombo kaanza kufunikizwa na mawimbi,
kikawa kinataka kuzama. Endelea.
Kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndio.
Naye
alikuwa
amelala
usingizi.
Inshallah Ustadh Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje. Maana msije kuniambia kwani Tanzania sio duniani? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili ukaenda kufa. Yaani kaona kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli Saidi John nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokea kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamwona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu tayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje, mafuta tutakwendaje, vyombo tunapata wapi, kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misahafu chini pale labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu, iko lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje ndo sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, dunia si chochote, kuna siku utaiacha utakwenda akhera.
Yani hapa ulipo utaondoka utake usitake. Nenda kapige mfano wa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani. Tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Mahala mnakwenda kununua jezi za mpira SportPesa 50,000. Kwa nini usituletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi, cha pili mnavaa kamari, cha tatu wakati wa swala unapita, cha nne uongo mpirani. We mtu kama Pacome anachukua mpira anaenda hivi anakutisha afu anarudi huko. Sasa ujinga uwanjani pale anakudanganya kabisa, unaona? Basi watu wa Simba washakasirika. Sasa yeye mziki wa Pacome Aziz Ki na yule mtoto Mzize, mtu anatokea wapi? Mpira sipendi, haramu kabisa mutlaq. Na usiniambie habari ya mpira, haramu kabisa. Bakozi sijui Yanga huyu. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji tufanye sapota kwa ajili ya jambo hili, tusemeni insha Allah. Naomba kwanza nifanye dua alafu nichukue sadaka kutoka kwenu, tusemeni insha Allah. Itikieni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumekaa katika viwanja tunakutangaza wewe ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni Satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni. Tusemeni astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Waislamu, naomba tuchange angalau 400,000 kwa ajili ya kufanya safari zetu za mikoani. Kama kuna watu wanaweza kutunulia vyombo, naomba watu 20 watakaompa Mungu shilingi 10,000. Lakini Sharifu Firdaus na Sharifu Saidi John, we mdogo wangu sasa hivi umekuwa sharifu mkubwa katika masharifu. Dua zako watu wanazipenda na zimekuwa makbul, na umekuwa mstari wa mbele kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Do, we bwana, we nakukumbuka we. Mungu akufanyie wepesi. Najua hata kazi unaoifanya, lakini ulichokutoa Mungu akufanyie wepesi. Toa kikubwa sana, siwezi kuelezea nafanya kazi gani, lakini Mungu ampeleke juu sana. Naomba mwingine wa pili, na dakika 3 zimebaki. Naomba mtu wa pili, nataka watu 20 wampe Mungu 10,000. Watu 20 Waislamu naomba wampe Mungu 10,000. Naomba mtu wa pili kwa ajili ya Allah. Naomba mtu wa pili kwa ajili ya Allah. Simama Muislamu na 10,000 yako. Simama na 15,000 yako. Simama na 20,000 yako. Simama na 30,000 yako. Simama na 40,000 yako. Inshallah ilete kwa ajili ya Allah. Kila Muislamu asimame. Alhamdulillah kaka, huyu mtu wa pili kwa ajili ya Allah. Naomba mtu wa tatu na wanne na watano kwa ajili ya Allah. Alhamdulillah. Bwana Adamu upo? Nilijua ndugu yangu lazima unifuate huko. Alhamdulillah, Mungu akufanyie wepesi. Alhamdulillah. Hawa na watu wanne, naomba watano kwa ajili ya Allah. Naomba watano. Mabwana, magharibi inaingia, kuna mtu kazishika hivi hapa tukikitwa. Inaweza kuomba dua zikatoka zote. Tuna masharifu hapa. Sitaomba zote zitatoka. Waislamu wote tusimame. Una 5,000, una 10,000, una 15,000, una 20,000. Asante ndugu wangu. Alhamdulillah. Sote Waislamu tusimame, sote.
Nyote kwa kila mwenye nacho akilete kwa ajili ya Allah, tukiongeze ongeze tujue tunafanyaje. Sote tusimame, una 1000, una 2000, una 3000, una 5000. Ya Rabbi, tuletee waja wako hawa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya dini yako. Waislamu, bwana, tutaingia mifukoni ujue. Tukikuta 10,000 tunachukua 5,000, 5,000 tunakuachia. Tukikuta ilizi tunashirikiana tunakutia makofi hapa. Ndio nakwambia hivi. Simama, chochote ulichokuwa nacho lete. Tukifanya kwa umoja huu tutafika inshallah. Alhamdulillah, lete kwa ajili ya Allah, chochote ulichokuwa nacho kilete. Wengine mmekaa tena. Asante. Alhamdulillah, una 5,000, una 10,000, una 15,000, una 20,000, una 25,000, una 30,000, una 35,000. Kina mama sadaka zenu hatujaziona. Nyinyi ndio vitumbua mnauza nyinyi, kacholi nyinyi, kila kitu nyinyi. Hey, kitabu cha Mungu nimeletewa. Basi leteni sadaka zenu biidhnillah. Waislamu wote hapa tusimame.
658 92 73 78 plus 255 658 92 73 78. Narejea kwa mara ya mwisho ni plus 255 658 9273 78. Jina Wakta Tanzania. Tunaendelea jamani, tunaendelea. Tuna maswali kutoka katika kila upande insha Allah. Na maswali ya mwisho kutoka katika kila upande, watu msiondoke. Bado na maswali bado kutoka katika kila upande. Kwa maana kutoka swali upande wetu wa Islam, lakini pia na swali upande wa wenzetu insha Allah. Kwa muda huu na wakati huu swali la nyongeza. Haya Shekhe, haya Shekhe Suleiman Mbogo. Haya ni swali kutoka kwetu kwenda kwao na kwao kuja kwetu. Swali moja moja kutoka katika kila upande. Sheikh Suleiman Mbogo, tuulizie swali la mwisho inshallah kutoka upande wa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, kwanza nashukuru kwa kuipata fursa hii mbele ya wahadhiri wakubwa na wakongwe, na mada walimu wamemaliza, walimu upande wa Kiislamu, Sheikh Maulana katika maswali, Sheikh Bakonzi, Shafi, Babu Mazinge, profesa pale, yani vitu vimetulia. Kwa hiyo mimi swali langu dogo tu, lakini mimi swali langu litaenda kwenye uwana uwana kwa sababu wao wameutetea sana. Huku walimu washamaliza. Sasa sikiliza swali langu hili, nataka mjibu. Kwa sababu kuna majibu na majawabu. Sasa mimi nataka jawabu, msitoe majibu ambayo hajaenda shule. Msomaji baba 3:8 waraka wa Yakobo. Sikiliza swali linalokuja.
3:8 waraka
Mpaka 9. Endelea.
Inasema, Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Inasemaje? Bali Unaona hapo amekuja kinandasha anaongea ni ulimi tu, hakuna anayeweza kufuga. Kila mmoja anaongea hivyo kwake sababu halipii kodi. Anaweza akasema vyovyote anavyotaka. Mungu anasema kuendelea.
Ni uovu usiotulia.
Kwanza ulimi una uovu usiotulia. Aha.
Umejaa sumu iletayo mauti.
Imejaa sumu inayoleta mauti. Aha.
Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu.
Ulimi huo Kwanza kwa ulimi tunamhimidi Mungu. Tunaposema Allahu Akbar tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ulimi huo endelea.
Na kwa huo
ulimi tena huo huo
twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Rudia tena.
Kwa huo twawalaani Wanadamu waliofanywa Kwa mfano wa Mungu.
ulimi nani? waliofanywa kwa nini? Haya, Biblia inatufundisha, inasema kwa ulimi huo, kwa mujibu wa Biblia, twawalaani binadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Swali langu, kwa mujibu wa Biblia, kumbe watu wanaofanana na Mungu wamelaaniwa. Kwa mujibu wa Biblia, andiko hili ni kweli kwamba wale wanaofanana na Mungu wamelaaniwa kwa mujibu wa andiko hili, ama andiko hili limesema uongo? Kama ni kweli, mtuambie andiko hili la kweli, wanaofanana na Mungu wamelaaniwa na Mungu ili wasiwepo wana wa Mungu. Salamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami siongezi lolote katika hilo, kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna nafasi nyingine tena Wakristo kujibu swali lililowekwa mezani. Mwalimu Mwankemwa, tafadhali sana, pita mbele.
Rafiki zangu Waislamu na Wakristo, naona Waislamu wameishiwa maswali. Hoja imeshawazidia. Anakuja hapa Sulemani Mbogo anasema kwa ulimi huo twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nauliza, ni kweli au sio kweli? Ni kwamba hao ambao wanawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu sio wale wana wa Mungu. Hapana, maana wana wa Mungu hawawezi kuwalaani watu wana wa Mungu hawawezi kuwalaani wale ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaweza kulaani ni wale ambao wameumbwa na Mungu lakini hawana sifa ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa mfano Waislamu katika sala kila wakienda wanasema bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaitika pale amen. Sasa hii ghairil maghdubi alaihim waladhdallin wanamaanisha Wayahudi wamelaaniwa na kughadhibikiwa na Wakristo wamepotea, kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kundi lote wanasema amen, manake iwe iwe na iwe hivyo. Hili ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu, na wanafanya hivyo mara 17 kwa siku. Haya, hilo ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu. Mkristo mahali popote ulipo na unaponisikia, ujue kabisa kwamba hili kundi la Waislamu kazi yao ni kulaani. Wanawalaani wale watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Hoja ya leo, nafasi ya Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mimi nilikuja hapa na walimu wenzangu wote wameiwakilisha nafasi ya Yesu. Kwanza ni mwana wa Mungu wa pekee. Lakini ya pili, na mimi nikaja nikasoma Korani sura ya 3 aya ya 49 ambayo inasema Isa ameumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja hapa msemaji upande wa Waislamu akaipiga piga haraka, halafu akaondoka, akajiona amemaliza. Wakati niliuliza hivi, kama Mungu ameweza kutoa nafasi yake ya kuumba, na tunajua kazi ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini ameitoa kwa Isa ambaye Waislamu wanaamini ndio Yesu. Je, kitendo cha Mungu kumpa hiyo nafasi ya uumbaji Isa kwa Mwenyezi Mungu, nafasi yake itakuwa ni ipi? Mazinga anasema nabii msomaji.
Mwalimu,
Qurani 16:17.
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Sikiliza Qurani inavyomkanusha Mazinge. Mazinge anasema nabii, sikiliza Qurani. Na hapa ndio matatizo ya wahadhiri wa Kiislamu.
Inasema hivi
Inasemaje?
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kinasemaje?
Eti yule anayeumba
Eti yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu
naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Je, hamkumbuki?
Hivi wewe Mazinge ukumbuki? Yaani anayeumba ambaye ni Mwenyezi Mungu kampa mamlaka ya kuumba Isa, atakuwa sawasawa na asiyeumba? Na mimi nikauliza, alafu ukaropoka ukasema nabii, manake hapa anayeumba yuko sawasawa na anayeumba mwenzie. Kwa sababu gani? Mimi ni dereva, siwezi nikampa funguo ya gari kuendesha ambaye sio dereva. Never. Anapewa funguo ya gari mtu kuendesha anayejua. Unajua kabisa kwamba huyu anajua kuendesha, unampa anaendesha. Allah, Waislamu mnaamini ndiye muumbaji, katoa mamlaka ya uumbaji kampa Isa. Qurani 16:17 inauliza, je, hivi anayeumba atakuwa sawasawa na wasioumba? Jibu ni kwamba anayeumba atakuwa sawasawa na anayeumba mwenzake, kwamba kama Allah anaumba na kampa nafasi hiyo Isa, maana yake nafasi ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na nafasi ya Allah ya uumbaji. Tena kaumba ndege. Unapoona hawa ndege wanarukaruka humu, hawa wameumbwa na Isa kwa mujibu wa Qur'ani. Fungua Qur'ani sura ya 4 aya 171. Tuko tunaongelea habari ya nafasi ya Isa. Okay, nimeambiwa muda umeisha.
Halo, ubarikiwe Mwankemwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naam, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili kwa upande wa Wakristo. Naomba mwenye swali Myahudi apande juu kwa ajili ya swali. Tuzingatie mada iliyokuwa mezani, swali lijikite katika mwelekeo huo. Karibu.
Mwenyekiti, nashukuru, ila palipoingilia mwiba ndipo unapotokea. Mwiba ukiingilia mguu unatokea hapo hapo ulipoingilia. Imesoma aya hapa kuhusiana na ulimi. Yaani ulimi huu ni kiungo kidogo, lakini ni hatari sana. Ulimi huu unatamka maneno ya kumtukuza Mungu safi, lakini ulimi huu unatumia kuwalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza swali, ama nauliza swali kwa mjibu wa Qur'ani ambayo Dani kainukuu hapa, ili ghairil maghdubi, yule msemaji pale ambaye anakusudia Wayahudi ndio wamelaaniwa, alikuwa anazungumza kwa kutumia ulimi, kwa sababu kwa mjibu wa Mbogo ulimi ndio unalaani watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nauliza, kwa mjibu wa aya hii ya Qur'ani, kwanza nataka kujua msemaji nani, na je, najua mtu akizungumza ana mdomo, huwezi kuzungumza kama mdomo huna, mdomo nao. Sasa nauliza, ulimi anao au hana? Kwa mjibu wa Mbogo, swali vile vile alivyouliza na mimi ndivyo ninavyouliza. Ni swali vile vile narudisha, kwa sababu swali hili kama mnajua liko nje ya mada, mbona Mbogo mlikubaliwa? Hamna kukimbia hoja hapa. Swali nauliza, huyu msemaji wa ndani ya Qur'ani anayelaani watu, na kwa mjibu wa aya yetu ya Mbogo ulimi unatumika kulaani watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu, alikuwa anasema kwa kutumia nini? Kwanza ni nani? Na je, mdomo anao? Na kama anao, je, ulimi anao? Kwa mjibu wa Mbogo.
Msemaji ndani ya Qur'ani ni nani? Na je, mdomo anao? Na kama anao, ulimi anao? Nimemaliza. Hiyo iko ndani ya mada.
Alo, ubarikiwe Myahudi. Huwa anakupenda sana, unajua namna ya kujenga hoja. Naam, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha anayekwenda kujibu swali.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Na hapa uzuri na walimu wengi sana, na kila mmoja ana shauku ya kwenda kulijibu hili swali kutoka kwa Myahudi. Sasa maswali kama haya tukiwapa watu wazito sana yatawasumbua, kwa maana wataenda kugonga nyundo kwenye kioo. Hebu Ustadhi Maulana Al-Habshi kamsaidie kijana huyu. Ustadhi Maulana Al-Habshi kamsaidie kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Myahudi kachukua maneno ya Danieli katika sura ya kwanza, maneno ya mwisho, kasema ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, kwamba hii aya inawalaani wale ambao wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wamelaaniwa. Sasa anasema, akawa amesema hivi, anauliza, inaonekana kabisa huyu mtu analaani kwa kutumia kinywa au anatumia ulimi, lakini kahangaika sana Myahudi. Kwanza aliosema nani? Ulimi anao au hana? Kwa kweli hata msemaji hamjui. Sasa nyinyi mnaulizaje msichokijua? 6:16 Yeremia, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui. 6:16 Yeremia
Naam, Yeremia
16.
6:16 kitabu cha Yeremia inasema.
Swali jepesi na la nasari na la kitoto. 6:16 Yeremia. Mulika hapo.
Naam, 6:16 kitabu cha Yeremia inasema hivi.
Inasemaje?
Naam. Polo.
Yeremia 6:16.
Hii 5:16, okay, 6:16 hii hapa.
Wewe bwana wewe. Na una agenda wewe na waganga.
Inasema
Inasemaje?
hivi. Bwana akasema hivi, simameni katika njia kuu,
Ndio. Biblia yako inawafahamisha na waambia Wakristo, simameni katika njia kuu. Endelea.
mkaulize habari za mapito ya zamani,
Kumbe nyinyi hamjui, ndio maana mnaambiwa nendeni mkaulize mambo ya mapito ya zamani.
iwapi njia iliyo njema,
Njia gani iliyo njema? Ina maana nyinyi hata njia ya Mungu nyinyi hamuijui, njia njema nyinyi hamuijui. Unaona ndio tatizo lake. Sasa kwa sababu unataka kumaliza?
mkaende katika njia hiyo.
Ndio maana nyinyi hamjui, mmekuja kwetu mnatuuliza. Sasa uliouliza ni Qur'ani, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui. Kwanza unauliza huyu aliyosema nani, mdomo anao au hana? Tunajibu hicho. Msemaji ni nani? Qur'ani sura ya 112 kuanzia aya ya kwanza ndio msemaji. Sasa sikiliza, tutajua mdomo anao au hana.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayepaswa kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio kabisa. Ndio. Ndio. Ndio maana toka mwanzo tunasema, na baada ya kusema mkakubali, tukamtafuta Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye huyo ndio anaopaswa kuombwa na kuabudiwa. Ndio leo Danieli kasema, lakini pia vile vile Myahudi kasema, jamani, Mungu ni mmoja, Yesu katumwa na Mungu. Ndio tulichokuwa tunataka siku zote. Kwa hiyo bado Mungu ni mmoja. Waislamu tunasema la ilaha illa Allah, ni mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa, huyo Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Jibu lako liko hapa. Huyu msemaji wa Qur'ani ni Mungu, na yeye Mungu hana aliyofanana naye hata mmoja, manake hana mfano. Wewe mdomo unao, na wewe ni mmoja katika watu. Mungu yeye hajafanana, hana mdomo. Mdomo unao wewe kiumbe na mie na Yesu.
Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo jibu shote tu kwamba huyo aliyosema Allah na Mungu akasema yeye hana mdomo, na Mungu sio kwamba amelani, wameshindwa kuelewa hii aya. Mungu anasema ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao waliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladhalin, usituongoze kwenye njia ya wale uliowakasirikia Wayahudi wala Wakristo waliopotea. Qur'ani inasema Wakristo wamepotea, sio Allah. Hata Biblia 15:18 Korinto wa kwanza.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo,
Watu wote wanaoamini katika Kristo mkono juu. Hamtaki sunuma, mshaanza bado mpo bado wachache wenzenu washasilimu. Tutaonana baadaye nyinyi mlokubali. Rudia.
na hapo waonao waliolala katika Kristo
Wamefanyaje?
wamepotea.
Takbir! Myahudi umefanya vizuri kuleta hili swali. Kumbe Mungu anasema wale wa Kristo wamepotea, na Biblia inasema Bwana wewe wamepotea. Wewe ngoma draw. Maliza.
Tena kama katika maisha haya tu
Tena kama hapa duniani wa Kristo,
tumemtumainia Kristo,
kila wakati Kristo, Kristo, kila wakati Kristo, mnamwacha Mungu, nyinyi mnalia na Kristo tu.
basi sisi
Nyinyi wa Kristo wote, Myahudi, Ndacha, Danieli,
tu masikini kuliko watu wote.
Nyinyi ni masikini kuliko Takbir! Hawa masikini sio masikini, wamefirisika. Ndio maana sisi Waislamu ni watajiri wa imani na watajiri wa kielimu, na mtaelewa. Tumetwita, tumekuja, tumewafundisha, tuliwafundisha. Watu wote leo wanajua Mungu ni huyo na Yesu ni mtume wa. Aibu tena sio kwetu sisi, aibu kwao. Salamu alaykum.
Wa alaikum.